السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلق أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika Ijumaa ya leo ya mwisho ya mwezi wa Muharram, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuiona, na tumuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotuwezesha tukaiona Ijumaa hii, basi atupe afya tuzione na nyinginezo na tuweze kufanya ibada ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo yetu ya leo katika huu muda mfupi wa khutba hii ya Kiswahili yataanzia katika ile hadithi sahihi ya wale watu watatu ambayo yazungumzia hadithi hiyo watu waliopewa mtihani na Mwenyezi Mungu na wakafeli. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, katika waliopita hapo zamani kulikuwa na watu watatu ambao Mwenyezi Mungu alitaka kuwapatia mtihani, alitaka kuwajaribu watu hao. Hadithi yasema mmoja wao alikuwa na maradhi ya mbalanga. Mbalanga ni ugonjwa kwenye ngozi. Wa pili alikuwa na maradhi hamei nywele. Watatu alikuwa na maradhi ya upofu. Mwenyezi Mungu aliwapatia mtihani hawa ili kusudi sisi tunaokuja leo tuje tusome pale walipofeli wao, sisi tusifeli. Mwenyezi Mungu aliwatumania malaika hawa watu watatu. Malaika akampitia yule mtu wa kwanza ambaye ana maradhi ya mbalanga kwa sura ya mwanadamu, akamuuliza, ungelipenda upate kitu gani wewe? Watamani nini? Yule bwana kwa sababu ni maradhi yamemchosha, ameyatafutia dawa kila namna, hakufaulu. Akamwambia, mimi natamani Mwenyezi Mungu anijalie ngozi nzuri na mimi pia nipendeze kama wapendezavyo wenzangu. Malaika akamwombea Mungu, ngozi pale pale ikarudi. Kisha akamuuliza tena, haya, kitu gani cha pili unachotamani? Akamwambia, wallahi sasa kwa kuwa hili lishatimia, natamani Mwenyezi Mungu angenijalia na ngamia wengi, mimi niwe tajiri katika matajiri. Wale malaika akamwombea Mungu, kila mmoja huyu bwana akapata zizi zima la ngamia. Yeye ni mfugaji wa ngamia, amepata jangwa zima. Alimpitia wa pili, Ambaye alikuwa ni kipara, watamani nini? Natamani nipate nywele nzuri. Akamwombea na yeye nywele akapata. Watamani nini chengine? Mwenyezi Mungu anijalie ng'ombe. Akaombewa akawa na jangwa zima la ng'ombe. Akamwendea na yule watatu, watamani nini? Natamani macho nione kama waonavyo wenzangu. Akamwombea macho akarudi. Kipi chengine? Natamani nipate mbuzi. Akamwombea akapata jangwa la mbuzi. Huu ni mtihani Mwenyezi Mungu alikuwa yawapelekea wale watu. Na ukiuangalia vizuri huu ni mtihani. Ukiangalia vizuri utaona ni mtihani katika kitu ambacho mtu yuwakipenda. Yaani kuna baadhi ya mambo mtu huwa yuwayapenda, ukimwambia huu ni mtihani, yakaribia kuwa hakuelewi ni mtihani wa namna gani, wakati ni kitu ambacho mimi nakipenda. Na Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani kwamba ni mtihani. Si lazima mtihani ukipewa iwe ni kitu hukipendi, kile kile ukipendacho waweza pewa mtihani hapo hapo. Kwani hatusomi sisi Mwenyezi Mungu alipotuambia fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu idha mabtalahu rabbuhu, Mola wake akimuonja, Mola wake akimpa mitihani. Mitihani gani? Fa akramahu wa na'ama, mitihani ya kukirimiwa, mitihani ya kuneemeshwa. Kule kukirimiwa wewe Mwenyezi Mungu akakutukuza ukapata cheo, huo ni mtihani. Usifikirie mpaka uwe na maradhi hayakuepuki, mambo hayaendi, ndio mtihani huo. Kule kwamba Mungu amekukirimu ni mtihani pia. Kule kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha, uko katika maisha ya starehe, raha na furaha, ni mtihani huo. Fayaqulu rabbi akraman, mwanadamu yule hujigamba mbele za watu, mimi Mwenyezi Mungu amenikirimu, Mwenyezi Mungu amenitukuza. Akawaiwaona kutukuzwa kule ni kheri, hajui kwamba yawezekana kutukuzwa huko ni shari kwake. Sasa hawa watu watatu walipatiwa vitu wapendavyo. Kila mmoja mwenye ngozi nzuri amepatiwa, mwenye nywele amepewa, mwenye macho amepewa, na kila mmoja amepewa ufugaji. Na hadithi haikutaja walipewa ng'ombe mmoja wawili. Hadithi imetajwa fakana likulli wahidin minhum wadin min al-ibli wa wadin min al-baqari wa wadin min al-ghanam. Kila mmoja ikawa ana jangwa, huyu ana jangwa la ngamia, huyu ana jangwa la ng'ombe, huyu ana jangwa la mbuzi. Na natumai jangwa twalijua. Wewe una ng'ombe wamejaza jangwa, wewe una mali kiasi gani? Una mbuzi, una ng'ombe zimejaza jangwa, wewe una mali kiasi gani? Malaika yule yule baada ya muda kupita, Mwenyezi Mungu akamtuma tena, sasa mtihani uonekane nani atakayefaulu. Akampitia yule wa kwanza, akajifanya maskini, mimi ni mtu sina chochote, sijui unaendako huko mambo magumu, kufika ni Mungu aniafikie na wewe unisaidie, naomba ngaa kingamia kimoja kinisaidie kuenda. Yule wa kwanza aliyekuwa na mbalanga, bwana hapo hapo akaja juu, amwambia sikiliza bwana, alhuququ kathira, haki ni nyingi. Ingelikuwa kila ajaye nampangamia, kila ajaye nampa, hapa ungepata kitu. Hizi ni mali tumezitolea jasho, tumeenda mbio, msione sisi tulikuwa hatulali usiku na mchana ndio tukafika hapa. Bana, mimi utaniwia radhi kwa sababu utanifukarisha wewe. Bwana akamwambia, wewe kuna kipindi ulikuwa maskini wewe, hohehahe, ngozi yako mbovu, ukaja ukaombewa Mungu, ama si wewe? Mimi sikumbuki vitu kama hivyo. Akamwambia, ukiwa ni mrongo basi Mwenyezi Mungu akurejeshe kama ulivyokuwa. Akamwendea yule wa pili ambaye alikuwa alikuwa ni kipara, hana nywele, na wewe naomba unisaidie kadha wa kadha, pia na yeye akamruka. Sasa nikikusaidia wewe tutasaidia watu wangapi? Maana kila ajaye tumpe tu tumpe tu. Akamtimua, wewe si ulikuwa una kitu wewe? Mimi sikumbuki. Ikiwa umrongo Mungu akuregeshe ulivyokuwa. Hawa wawili Mwenyezi Mungu akawaregesha vile vile, kwa sababu wamefeli yale majaribu waliyopatiwa na Mwenyezi Mungu. Aliyefaulu ni yule aliyekuwa kipofu. Alipomwendea akamueleza, yule akamwambia, sikiliza, mimi ni mtu nilikuwa maskini najitafuta, macho haya sina. Aliwahi kutokea mtu akaniombea Mungu ndio nimefika hapa. Chukua utakavyo, nenda ukatumie, ni vyako. Na Mwenyezi Mungu hapa kama alivyonipa hivi na sikuwa na chochote, taniongeza zingine. Bwana akamwambia, huno ulikuwa ni mtihani, mimi ni malaika wa Mwenyezi Mungu, kuna wenzako wawili, basi aliyefaulu katika mtihani huno ni wewe. Mazungumzo yetu ya leo ndugu zangu yanaanzia katika kisa hichi, kisa ambacho ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuelezea mambo ya wale waliopita ili tusikize, tuzingatie pale walipoanguka, sisi tusianguke. Huno ni mtihani katika mambo ambayo mtu yayapenda. Ndugu zangu, ni sunna ya maisha, ndivyo ilivyo Mwenyezi Mungu kukupa mtihani katika kitu ambacho wakipenda, roho yako iko hapo, na hapo hapo Mwenyezi Mungu akakujaribu. Je, utafaulu ama utafeli? Na kadhalika Mwenyezi Mungu humpa mtu mtihani katika kitu asichokipenda kabisa. Sipendi jambo hili, na ndio hivyo hivyo limekuja. Tusome katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alipotaja watu katika mambo ya kupata watoto, akatuambia yahabu liman yashau inatha, ni yeye Mungu anayemtaka ndio atampa watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na ni yeye akitaka atampa mtu wa kiume. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, na ni yeye akitaka atamchanganyia mtu, huyu mtu ni baba mwenye watoto wa kike na wa kiume. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na ni yeye Mungu ndio ambaye humfanya mtakaye kuwa ni tasa, hazai kabisa, awe mke awe mume. Jambo la kutozaa, jambo la kutopata mtoto, hili si kitu ambacho mtu yuwapenda. Yaani umeketi mpaka umeoa, wataraji uone matunda, waona muda wasonga, hakuna kitu chochote. Kumbe Mwenyezi Mungu amejaalia katika ambao ni matasa hawazai ni huyu, ni kitu humtafuna yule aliyojaliwa mtihani huo, humtafuna ndani kwa ndani. Basi akajaribu dawa hii, akajaribu daktari huyu, hospitali ile, lakini Mungu ameandika hakuna. Basi atapanda, atashuka, atakwenda mpaka India, ataregea. Kama Mungu ameandika hakuna, hakuna. Na ndivyo Mwenyezi Mungu pia alivyotuambia katika Qur'an, wa amma al-insanu idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Mwenyezi Mungu humpa mtu mtihani kitu hapendi, riziki ikawa ya shida. Nani ambaye yuwapenda riziki yake iwe ya shida? Yeye ndio mbio mtana kutwa hupati kitu. Nani yuwapenda maisha yake yawe magumu? Lakini Mwenyezi Mungu humuonja mtu kwa namna kama hizo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia katika Suratul Anbiya, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, sisi tutawaonja khairi, tutawaonja nazo, shari tutawaonja nazo. Mitihani haina mpangilio mmoja kwamba ili uitwe mtihani ni ndio jambo baya. Qur'ani yatuelekeza alkhairu washarru, zote zinaweza kuwa ibtila, zote zinaweza kuwa mtihani. Mambo wapenda umeonjwa hapo, mambo hupendi na hapo hapo umeonjwa. Mwenyezi Mungu akakujalia wewe uzae Wapenda kupata watoto, wewe hao watoto ikawa wakuua. Hao hao watoto ambao wapenda, imekuwa ni mtihani. Mwenyezi Mungu akakujalia uko kupandishwa cheo kwenye kazi, kupandishwa daraja kwenye biashara, mambo kuwa mazuri, ikawa kwako ndo mtihani. Utakuwa na kiburi sasa uanze kudharau wengine, ama utakuwa mnyenyekevu? Si lazima mambo yavurugike, mambo yaweza kutengenezeka, na ndio umepewa mtihani katika hali hiyo hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Jambo la mu'min lastaajabisha, kila kitu kwa mu'min ni khair, kila kitu. Yani mu'min wa kisawasawa, mitihani ikiwepo ni khairi, khair zikiwepo ni khairi. Tumesema inna amrahu kullahu lahu khair. Mu'min mambo yake yote kwake ni khairi. Mtume akafafanua, anasema in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Mu'min akipatwa na khairi, jambo la kufurahisha, kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akaitilia baraka ile neema. Akipatwa na jambo la kuudhi, husema nitasubiri, kama ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akaujalia ule mtihani ukawa kwake pia ni khair. Hivi ndivyo mu'min alivyo. Sasa ndugu zangu, katika pointi yetu muhimu ambayo tutataka leo tuigusie katika hizi dakika chache zilizobakia, hii ni mitihani hii ambayo tumetanguliza kuitaja. Suluhisho lake ni nini? Mtume ametufundisha nini tufanye tunapopatwa na mitihani? Je, tukae tulie, ulie kwa sababu mambo hayaendi? Kilio hakiwezi kusaidia kitu chochote. Utalia, ukimaliza mambo yako vile vile. Je, tutamani kufa? Heri nife mimi niondoke duniani. Ukifa ukaondoka duniani, bado uko mbele kuna balaa zingine za kusubiri. Wewe wajua uenda wapi? Iweje? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha mu'min hata akiona mitihani kuna barabara asizifuate. Mitihani iko na hii njia usende. Mambo ni mabaya, lakini huku usipite. Mambo hayajafunguka, lakini huku hufai kwenda. Mtume alituambia la yatamannayanna ahadukumul maut, asitamani mmoja wenu mauti. Mitihani isiwe mingi mpaka ukafikia mahali watamani, mimi bora nife, mimi sasa nafanya nini duniani? Mambo kila siku yanipasua kichwa, ni bora niondoke. Baadhi ya wazazi labda wanaoudhiwa sana na watoto wao, maneno kama hayo pengine huyatamka. Baadhi ya watu ambao maisha yamekuwa ya shida, yuwajaribu lakini hakui kitu, maneno kama hayo mtu huja akatamka. Baadhi ya walosoma lakini kazi ziwapi, makaratasi yako nyumbani yamelala, yuhangaika kila mahali, ashaboga CV zake, lakini wapi, hakuna kitu. Mtu akafikia mahali ikawa yasema mimi bora nife. Mtume asema usitamani kufa, kisa na sababu mitihani imekuwa mingi. Usitamani kufa, bali Mtume anatoa mwongozo, anasema la yatamannayanna ahadukumul maut lidhurrin nazala bihi, asitamani mtu kufa kisa na sababu kuna matatizo yamemfikia. Nini afanye? Tunasema fa in kana la budda mutamannia, ikiwa hakuna namna ni yatamani kufa, mambo mengi kutamani kufa ndio suluhisho. Tumesema basi sema hivi, falyaqul Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, e Mola wangu nieke hai ikiwa watambua mimi kuwa hai ndio bora. Useme ni huo, nieke hai ikiwa waona mimi kuwa hai ndio bora.
Watawaffani idha kanat alwafatu khairan li, na ikiwa mimi kufa ndio bora, ya Rabbi nifishe, niondoe. Lakini usitake tayari, yani kuanzia mwanzo asema ya Rabbi nichukue mimi nife, nitanunua sumu ninwe, nitakwenda kujitupa briji. Mtume akupa mwongozo, mambo yamekusonga, lakini pia usiseme bora nife. Sema ya Rabbi, wewe ndio ulionipa haya maisha, ikiwa mimi bado kuna kheri ya kuishi, ya Rabbi basi niishi. Ikiwa kheri hakuna tena, ya Rabbi niondoe. Lakini usiseme kuanzia mwanzo mimi natamani kufa. Mtume akawa mwongozo kwa yule ambaye dhiki zimembana kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameendelea kutupa mwongozo wa kukabiliana na mitihani ya kidunia inapotusibu. Mbali na kwamba usikae na kutamani kufa kama tulivyosema, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupatia mwongozo mwingine kupitia Qur'an. Hii mitihani ya kidunia ufanyeje ikutatuke? Na leo kuna namna gani wewe bila kufa na mitihani? Haswa leo hii utafanya nini usipatwe na mitihani wewe? Hakuna mitihani ukiamka, mitihani ukilala, mitihani ukitoka, mitihani ukirudi. Ukiwa ni mtu wa maofisi, mitihani tele huko. Ukiwa ni mtu wa barabara, mitihani tele barabarani. Ukiwa ni mtu wa mabiashara, mitihani tele biasharani. Ikiwa pia uko nyumbani, mitihani uko majumbani. Ukiwa mtu wa misikitini, mitihani ndani mwa misikiti. Wapi wewe utasema naenda hapa ndio salama salmini? Wapi? Kila mahali mitihani imejaa. Mtume atupa mwongozo wa pili kupitia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Talaq aya ya pili, ya tatu na ya nne. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya ya pili, waman yattaqillaha, mwisho wa aya, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote amchaye Mungu kisawasawa, Mwenyezi Mungu atamjalia barabara za kutokea matatizo. Matatizo yapo, lakini wewe muona yeye huyu apenya penya tu. Huyu hupenya vipi huyu? Kwa sababu lile lilomfikia mimi pia lilinifikia. Mbona yeye limemtoka mapema? Kumbe ni ule ucha Mungu alionao Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'an. Al-makhraj maana yake ni al-makhraju min ash-shadaid. Mungu atakupa barabara za kutoka, maana yake kutoka kwenye shida, sio barabara za kutoka nyumbani. Ni uko kwenye shida, hujui uende vipi, hujui ufuate nini. Mwenyezi Mungu akufungulia kanjia tu, pita hapa, nenda huku. We mwenyewe wajiambia, wallahi tena mimi hata ilikuwa sijui sasa nifanye nini. Ghafla nikaona mambo yafunguka, ghafla nikapokea simu, ghafla sijui nikaitwa, ghafla sijui nika nini. Kumbe ni ule ucha Mungu ulionao. Mwenyezi Mungu kwa ucha Mungu huo atakufungulia barabara. Hii maana yake ni kusema miongoni mwa namna za kukabiliana na haya matatizo ya kidunia ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah. Hivi sasa kumcha Mwenyezi Mungu ni kuenda kwa mahisabu. Hivi sasa mimi natakiwa kufanya nini? Ndio kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu si kwamba wewe kila ukiketi una tasbihi, una masahaf, kila ukiketi walia, yani wewe hata nje hutoki, wewe huna raha kila ukionekana. Kumcha Mwenyezi Mungu ni ujitambue, mimi niko wapi? Hivi sasa Mungu anitaka nifanye nini na hanitaki nifanye nini? Mimi hivi sasa hapa nilipo niko na wenzangu tumeketi tuongea, lakini Mungu hanitaki niseme urongo hapa. Useme urongo ndo takwa. Mungu hapa hanitaki nisengenye, usengenye. Nishamaliza sasa naondoka. Hivi sasa Mungu anataka mimi niwe wapi, nisiwe wapi? Sasa Mungu anataka niwe masjid. Enda masjid dakika 10 umemaliza. Sasa mimi nataka niwe natafuta halali, uko zako kazini. Yaani wewe ni mtu enda kwa mikakati. Sasa nataka niwe nipumzike, uende ukapumzike.
ndio utakuwa wafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amekutaka ukifanya. Unapokuwa na ucha Mungu inakuwa ni mojawapo wa namna ya kukabiliana na matatizo yakikujilia. Aya tatu yake Mwenyezi Mungu akarejelea tena neno lile lile akasema, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, yoyote anayemcha Allah Mwenyezi Mungu atampa riziki bila yeye kudhania. Yani ilikuwa nyumbani kulala paka jikoni, hamna kitu. Sasa kutakwendaje leo mume wangu? Huna taarifa. Wallahi tena ngoja tuone. Kwa sababu mpaka sasa mimi mwenyewe hata sielewi leo ni juma ngapi wala saa hii saa ngapi. Sielewi kwenda namna gani. Uko uko Mwenyezi Mungu asema kwa ule ucha Mungu wako utatahamaki. Mara usikia kamlango kabishwa, ehe kunani? Ambao ustadh ilikuwa ni amana imeletwa. Ehe kunani? Ilikuwa kuna mtu hapo njiani, ulikuwa waitwa. Zimefunguka wapi hizi? Kumbe ni ule ucha Mungu ulionao, hata riziki ukikosa, matatizo ya ulaji, kula hakuna, Mwenyezi Mungu atakuondolea matatizo hayo. Utakabiliana wewe na namna za maisha kwako, itakuwa jiko halikosi kubandikwa chungu sababu ya ucha Mungu wako. Katika aya ya 4 Mwenyezi Mungu akamalizia akisema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, anayemcha Mwenyezi Mungu mambo yake Mungu atayatilia wepesi. Sisi tuviona hivi vipande vitatu vya aya zinazofuatana. Anayemcha Allah mambo yake yatakuwa mepesi namna hii, hakuna uzito, hakuna sijui mambo haendi, hakuna sijui kila niking'ang'ana lakini mambo hayafunguki. Mambo yatakuwa mepesi. Nini kilichofanya mepesi? Kwa sababu wewe una takwa, wewe wamuogopa aliyekuumba, wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mwongozo ambao anayetuelekeza ni mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia Qur'an, kwamba ewe unayelalamikia mitihani, dhiki, shida za kidunia na kila upande ni shida, wewe hutaki ziondoke hizi? Nataka. Hautaki zitatuke? Nataka. Jivishe vazi la uchamungu, mche Mola wako subhana, kisha mwache yeye mengine. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa. Wewe pale nyumbani amrisha familia iswali, alafu vumilieni vumilieni, utopata tabu ya riziki kabisa. Wewe tu nyumbani hakikisha kuna swaliwa, kuna ucha Mungu pale. Mwenyezi Mungu na yeye atakuonyesha namna gani mambo yako yanafunguliwa, namna gani wewe kila kitu chako kinanyooka kwa sababu ya ule ucha Mungu ulionao. Huno ni mwongozo wa pili wa namna gani tutakabiliana na matatizo ya kidunia. Mwongozo wa tatu ni neno linaloitwa qaddara Allahu wa ma shaa fa'al. Qaddara Allahu wa ma shaa fa'al. Mtu ajizoeshe kulisema hili neno, ni amri ya Mtume. Qaddara Allah, Mungu alishakadiria, Mungu alishapanga. Wa ma shaa fa'al, na kile Mungu atakacho ndicho afanyacho. Mtu ajizoeshe haya maneno kuyasema kwa Kiarabu, qaddara Allahu wa ma shaa fa'al. Maneno haya yametoka katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipokuwa akisema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min aldha'if, mu'min aliye na nguvu, mu'min ambaye yuko strong, huyo ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko ule dhaifu dhaifu. Na isieleweke nguvu inayokusudiwa hapa ni nguvu ya mwili peke yake, bali ni maana pana ambayo pia tushawahi kuzungumza hapa hapa msikitini katika hizi hizi Ijumaa zetu. Tutazungumza ni nani mu'min mwenye nguvu, ili lifahamike hili neno la nguvu Mtume amekusudia nini. Kwa Mtume asema mu'min mwenye nguvu Mwenyezi Mungu ampenda zaidi kuliko yule ambaye hana nguvu, ambaye ni dhaifu. Kisha Mtume akasema wa fi kullin khair, lakini usione huyu ndio mbora kuliko huyu, wote Mungu yuwapenda. Sema tu huyu ana nguvu, Mungu amemfadhilisha zaidi kuliko huyu, lakini wote yuwapenda, wote wana khair.
Rasulullah akaendelea kusema hivi, ihris ala ma yanfa'uka wala ta'jiz, fanya pupa, fanya bidii kuyaendea mambo yanayokunufaisha wala usishindwe. Fanya bidii, kila ambalo litakunufaisha lifanyie bidii, usishindwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Kisha Mtume akasema hivi kwenye mahali petu, wa in asabaka shay'un, ukipatwa na kitu, kuna kitu kimekutokea, mambo hayaendi, biashara zimesimama. Wa in asabaka shay'un, kikikupata wewe kitu, fala taqul, usiseme lau anni fa'altu kadha wa kadha, heri mimi singefanya vile, heri ningefanya hivi, lau ningelikwenda huku, lau ningelifanya namna hii. Mtume asema usiseme hivyo. Kama usiseme hivyo useme vipi? Mtume akasema walakin qul, sema qaddara Allahu wama shaa fa'al, sema Mungu alikuwa ashakadiria na siku zote ayatakayo yeye ndio anayoyafanya. Akamaliza kwa kusema fa inna law taftahu amala shaitan. Hili neno la lau, yaani ukimsikia mtu kitu kidogo, lau, lau ungekwenda, lau ungelala, lau ningesikiza, lau, Mtume asema hufungua barabara ya shetani. Lau, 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 lau si kitu kizuri kukitumia katika maneno yako, utampa shetani nguvu. Nini Mtume ametufundisha hapa? Hapa Mtume atufundisha matatizo amekujilia, kitu kimekupata, usirudi ukawa walalamika lalamika, ah wallahi lau mimi singekwenda, ah wallahi lau singe, lau. Mtume asema sema qaddara Allahu wa ma shaa faal, Mwenyezi Mungu alikuwa amekadiria na anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu ndivyo anavyofanya. Huu ni mwongozo wa pili ambao tutapewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukabiliana na matatizo ya kidunia. Tumalize jambo la mwisho kwa ufupi sana. Jambo la mwisho ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kuitumia neema uliopewa na Mungu. Neema kubwa ambayo sisi tumepewa na Mwenyezi Mungu ni akili. Wewe uwe na mikono yako miwili, miguu, afya vizuri kabisa, akili huna, hakuna mwenye haja na wewe. Hakuna kabisa mwenye haja na wewe kwa sababu huna akili. Watu watakuita mwendazimu wakikuona wakupita kwa kando, sababu huna akili. Ile mikono yako sio ambayo ina ubora wala miguu, ni hiyo akili. Na mtu awe ana akili, hana kiungo hata kimoja, lakini ana akili, mbunifu, kila kitu, watu watamthamini kwa sababu ya ile nini? Akili yake. Akili ndiyo kitu pekee alichopewa mwanadamu, viumbe vingine vote hawakupewa. Akili hii Mwenyezi Mungu ameijalia na tabia ya kusahau. Haikuumbwa akili ikumbuke kila kitu. Yaani kwamba wewe una akili sio kwamba ati kila kitu wakumbuka. Kila kitu wakumbuka. Oh, mimi nina akili. Akili ili iwe sawa, kuna vitu lazima usahau. Na kwa kuwa mwanadamu ana maisha sampuli tatu. Kuna maisha ambayo tayari yashayaishi mpaka hapo ulipofikia, kuna kuanzia jana kurudi nyuma, hiyo ishapita. Kuna maisha ambayo yayaishi sasa, ambayo ni kuanzia hapo ulipo hivi sasa tunavyozungumza. Kuna maisha ambayo ni ya kesho, kama tena utajaliwa kuiona hiyo kesho. Ili ufaulu katika kukabiliana na matatizo ya kidunia, itumie akili yako katika kuyasahau yaliyopita, na usijipe shughuli na atakayokuja, bali ushughulike na haya ya sasa, kwa sababu yaliyopita yashapita, huwezi kuyaregesha. Yatakayokuja hayo anaojua ni Mungu, utayapata ama huyapati. Lakini haya ya sasa ambayo uko, Mwenyezi Mungu hayo amekupa, yashughulikie hayo. Usikae ukasongongeka kwa yaliyopita, wala usikae kujipahamu kwa yatakayokuja, bali keti ushughulikie yale ambayo unayo hivi sasa.
Kwa sababu ndio utaweza kukabiliana na matatizo na mitihani ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, haya ni kwa njia tu ya kukumbushana, lakini wala sio yote. Ni kukumbushana kwamba tunapofikwa na mitihani na matatizo, kulia, kulalamika, kutamani kifo, huo sio mafunzo ya Mtume, bali Mtume ametuongoza kama namna tulivyojaribu kueleza, na bado yako mengi ya kuelezwa, lakini kwa sababu na wakati nao pia hauruhusu tena, hapa tutakoma. Ikiwa tulioyazungumza ni mazuri, basi ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ikiwa tulioyazungumza tumekosea, hiyo ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.